Shida. Nice one, Saidi.
Asante.
Twende kwenye msimu wa sikukuu.
Twende.
Unadhani wafanyabiashara wajasiriamali wafanye nini kipindi cha sikukuu ili biashara iweze kwenda? Ukitoa na kupandisha bei tu, maana mnatupandishia bei, mambo yanapanda bei kipindi cha sikukuu. Nini wanaweza kufanya ili kuweza kufanya biashara zao ziende?
Naam, swala la biashara liko tricky kidogo kwa sababu kila mtu ana biashara yake na kila mtu ana location ya biashara yake.
Ndio.
Sisi mathalan sisi Pichichi, sisi tu hatununui na kuuza. Sisi tuna design, tunatengeneza na kuuza. Kwa hiyo inapofika msimu wa sikukuu huwa tumeshajiandaa. Na sisi kinachotuweka juu ni kwamba huwa tunaishi na wateja wetu. Tumechagua grupu fulani ya wateja na huwa tunaenda nao kila mwaka. Kwa hiyo sasa hivi mathalan tunaenda kwenye sikukuu ya Christmas, tunajua kabisa wateja wetu wengi sio wote kwamba ni Waislamu, japo tunafanya modest fashion. Tukizungumzia modest fashion kwanza, maanake ni mavazi ya stara, lakini pia kuna mavazi ya heshima ambayo sio ya stara. Kwa hiyo ikifika kipindi cha Ramadhani tunajiandaa kwa ajili ya mavazi ya stara. Lakini kipindi hichi sasa tunasema tunaenda kwenye Christmas, tunaandaa mavazi ya heshima yenye contents za heshima, lakini zenye contents ya nini? Ya Christmas yenyewe.
Sawa, kwamba watu wanaweza kuvaa kanisani, wanaweza kuvaa hivi na hivi na hivi, kwenda kutembelea familia na vitu kama hivyo.
Na yes, ndio.
So hapa nataka wewe Saidi uwashauri wajasiriamali, wafanya biashara ambao wanakuangalia wewe, what to do ikifika kipindi hiki cha siku. So wanaweza kuwa wanafanya biashara ya nguo kama wewe, wanaweza kuwa wanafanya biashara ya mapambo, wanaweza kuwa wanafanya biashara ya chakula, wanaweza kuwa wanafanya biashara ya kuuza sijui viatu, accessories, anything. Okay. Vitu gani wanavyoweza kufanya ambavyo labda wewe kwenye biashara yako umeviapply ukaona vinafanya kazi, na wao ambao wanaweza kuviapply ili waweze kupata faida kipindi hiki cha sikukuu bila kutumiza sisi wateja.
Nafikiri sasa hivi biashara ni digital zaidi. Yes, it's not manual. Ukisema usubirie kwamba mteja apite anunue, utafeli sana. Kwa hiyo sasa hivi kuna promotion, unaweza kufanya promotion kwenye akaunti yako. Sawa, promo. Lakini lazima uwe na knowledge ya hiyo sikukuu husika.
Ndio.
Mfano this time ukianza kuposti sana vijora, ukaposti majuba, watu wanaenda kwenye Christmas. Umenipata? Kwa hiyo lazima ujue ni moment gani na muda gani wa kuposti.
Ndio. Ndio.
Ukiposti mchana watu wako busy. Tunaposti asubuhi na jioni ambao watu wamefanyaje? Wametulia. Umenipata? Lakini lazima uangalie historia ya mwaka jana, kipindi kama hichi, biashara yako ilifanyeje? Ile historia sasa ndio itakubeba katika kipindi hichi. Mwaka jana niliuza pisi 50, nilimuuzia nani? Umenipata? Kwa hiyo mwaka huu ni promote vipi biashara yangu ili iweze ku reach target. Kwa hiyo hapa tunachozungumzia ni maandalizi kabla. Kwa sababu sasa hivi biashara inavyoenda, yaani lazima tu create group lako la watu. Umenipata?
Ndio.
Ambao unaenda nao. Yaani wale watu kwenye akaunti yako wanajua kabisa hapa nikienda kwa Pichichi sikosi malemba, sikosi nguo za stara, lakini pia sikosi madashidashi yale ya heshima. Kwa hiyo maandalizi ya mapema ni kitu muhimu sana, na ku create group yako beforehand is very very important.
Yes.
Hawa watu ndio tunaishi nao.
Ndio.
Umenipata?
Kama nilivyokuambia tuko na mfanyabiashara ambaye ni Saidi Nde, ila brand yake inajulikana kama Pichichi, yuko pale Kariakoo, ana design na kuuza nguo za stara, nguo za heshima, umeelewa, madash dash, nguo za mwanne
Malemba.
Nimemwona Jessica Beauty anazivaa naye sasa hivi.
basically. Jessica ameshinda tuzo mbili.
Ameshinda tuzo, ametangazwa juzi nimemwona.
Ameshinda tuzo ya WISAC, I think, ameshinda na Consumer Choice mbili.
Ametisha sana.
Tutamleta hapa Jessica, mtu wetu, tutamleta aje na matuzo yake mawili.
Mbona wakishinda designer kashinda.
Matuzo yake mawili aje nayo hapa.
Haki ya Mungu.
Mchezo nini?
Kwa
Basi, tulikuwa nakwambia wakati kwa mapumziko kwamba wenzetu ikifika holiday season kunakuwa na mapunguzo mbalimbali.
Lakini sisi hapa holiday season ikifika, ongezeko la bei. Hiyo kwa kama wewe mjasiriamali, mfanyabiashara wa siku nyingi, unaionaje
Hiyo
swala la punguzo kipindi cha sikukuu?
ina ukweli ndani yake. Ina ukweli ndani yake kwamba inapofika kipindi cha sikukuu, most of the sellers wanaona kwamba ndio kipindi ambacho unaweza ukavuna zaidi. Lakini sikukuu huwa inaisha. Wateja wanafanyaje? Wanabaki. Kwa hiyo kuna possibility ukauzi wateja wako wakaondoka wote, sikukuu imeisha.
Yeah.
Bidhaa zikawa zinakuangalia. Kwa hiyo I think lazima tuwe rational. Unaona? Weka standard ya bei zako, simama nazo. Kwa sababu inawezekana pia kipindi cha sikukuu ndio kipindi cha kupata customers wengi ambao wata exist hata kipindi ambacho sikukuu imefanyaje?
Yeah. Imeisha.
Imepita. Yaani ndo kipindi cha kujibrand zaidi. Yes, sisi I think account yetu huwa inakuwa sana kipindi cha sikukuu.
Cha sikukuu.
Yes.
Mnafanyaga nini mpaka inakuwa hivyo?
Kwa sababu sisi huwa tunasema tunafanya stunt promotion. Yes, mfano ikifika kipindi cha Idi tunaweza tukafanya tukio moja likavuta watu wengi sana. Mfano Ramadhani iliyopita tulienda kushona juba letu la Ramadhani katikati ya bahari, Sinda Island. Yes.
Ndaenda kufanyaje?
Tulibeba cherehani, tukabeba na majora, tukakaa katikati ya bahari ya Hindi.
Ndio.
Tukashona juba letu.
We.
Kwa sababu tulikuwa tunataka iwe siri sana na likitoka kule kiwe kitu special sana.
Aha.
Yes. Kwa hiyo hiyo content ilienda viral na ikatupatia customers wengi sana.
Ndio.
Tuliuza mpaka nje ya nchi lile juba.
Aha.
Yes. Kwa hiyo kuhusu swala la price, I think ni ushauri tu. Yes, tengeneza group lako la watu, unaenda nalo. Unajua sisi mfano tunafanya nguo zetu 45 50,000. Kwa hiyo wakati mwingine hata tukitupia nguo watu tu wanajua bei zetu ni zile zile.
Zile zile.
Kwani mwanne ulishanunuaga shilingi ngapi kwangu?
Hata kama sikukuu.
Au unapewaga tu?
Hata kama sikukuu yani.
Sasa Saidi, creativity wewe unaipata wapi? Kwa sababu kuna wajasiriamali wengine kwa kweli, like I said, tulipokuwa mapumziko hapa, wako maeneo kama hayo Kariakoo, wako maeneo ya Posta, maeneo ambayo ya siku nyingi sana ya biashara, yale zile sehemu maarufu za biashara ambazo wanajua kwamba kwa hapa Dar es Salaam, wanajua kwamba watu watakuja tu huku.
Ndio. Ndio.
Toka tuko wadogo sisi tunapelekwa na mama zetu kununua vitu Kariakoo na nini, kipindi cha sikukuu na vipindi vingine. So unajua kwamba sawa, times zimebadilika, ni digital sasa hivi inafanya kazi, lakini bado tuna ile kwamba watu watakuja Kariakoo, sio lazima niweke kwenye digital. Wafanyabiashara kama hao unawashauri vipi?
Yani unajua usipoenda na mfumo unaoendelea utajikuta tu mwenyewe uko nje ya soko.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu sasa hivi sio wote kwanza wanaokuja Kariakoo. Mtu yuko nyumbani anachagua nguo, anafanya delivery. Mimi asilimia 60-70 ya biashara yangu ndio hivyo delivery.
Delivery.
They don't come to Kariakoo.
Yeah.
Umenielewa?
Alafu sasa hivi watu wameleta Kariakoo karibu na maeneo yao.
No.
Unajua zamani ilikuwa kuna vitu mpaka uende Kariakoo ndio utapata.
Kuna duka kuna maduka yameandikwa usiende Kariakoo.
Yaani
Hiyo umeona.
Makumbusho hapo hapo.
mengi tu wanaileta Kariakoo karibu, yani kwamba ile sio lazima uende huko.
Yes.
Hapa tupo.
Sio lazima uende huko, umeona. Kwa hiyo tunafanya hivyo, lakini pia tunaenda sisi tunabadilika badilika kutokana na wakati. Niwakumbushe mfano kipindi kile cha corona. Corona imepiga hatari. Lakini Mheshimiwa Magufuli kipindi kile, rais marehemu hayati Magufuli akasema kwamba biashara zifanyaje?
Ndio.
Ziendelee.
Ziendelee.
Si unajua mimi siko peke yangu na mafundi wangu, yani tuko wengi.
Ndio.
Hawa watu wanahitaji kula, wanahitaji kuishi. Mimi sina uwezo wa kuambia kwamba wakae nyumbani niwalipe.
Mm.
Unaona? Yaani lazima tuendelee na activities zetu.
Ndio.
Kwa hiyo what I did as a designer, nili come up with a very good idea. Nilidesign nguo, nikaita sanitizer style. Sanitizer style. Modo alivaa yule Mike, no. Kuna bongo movie mmoja alivaa.
Ndio huyo,
Okay, huyo huyo eh?
Yes.
tuendelee.
Yes. Kwa hiyo what I did ni kwamba ile nguo tulikuwa tunaweka katika kila package tunaweka kichupa cha sanitizer.
Ah, unampa mtu akinunua.
Yes, akinunua tunampa na ile kama zawadi. Kwa hiyo customers wakajifeel kwamba tuko karibu nao hata kipindi cha corona.
Kipindi cha corona. Ndio.
Unaona?
Kwa hiyo sasa katika kipindi hiki cha sikukuu unawashauri nini wafanyabiashara wengine?
katika kuwavuta, kuwa drive wale wateja waendelee kubaki nao, na hata sikukuu ikiisha arudi tena pale, kuna kumbukumbu ibaki katika akili yake?
Lazima uwe creative. You must be creative. Sasa hivi watu kwanza wanataka uwachekeshe chekeshe, uvae nguo, uchezecheze mziki. Umeelewa? Achana na mambo ya discount tu peke yake.
Ndio.
Umeelewa? Yaani uwe creative, utengeneze nini? Technique fulani, contents ambazo zitamfanya mtu avutiwe na ile nini?
Na ile product, yeah.
Product yako. Lakini lazima uwe na mzigo wa kutosha. Inawezekana ile product yako ikafika hapa hata Christmas haijafika, imeisha.
Imeisha.
Unaona? Unampa mtu mwingine sasa nguvu ya kufanyaje? Ya ku take over. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tunaishi hivyo. Kwenye media ndo kila kitu. Yaani kwa kweli na waasa, kama mtu hayupo kwenye digital ni ngumu.
Kuna mwingine anatoka nyumbani naenda duka fulani, kashaona Instagram na wahi tu kwenye duka ile, hataki usumbufu wa kuzurura mitaani, we angalia we window shop, anataka niende duka fulani niende pale.
Kabisa.
Sasa huyo kwamba hayuko kwenye digital na akakutana na muuzaji hayupo kwenye nini? Digital, yani manyo to manyo. You can do that. Lakini mtu kwenye daladala anaangalia, si anakuja dukani kwako, lakini anafungua kwenye Instagram, anakutana na kitu kingine na amepewa na namba na ameelekezwa.
Ndio.
Anabadilika tu.
Anabadilisha tu pale, kila kitu kipo pale na nini na kuna wafanyabiashara wengine umesema hapa swala la mzigo, lakini kuna wajasiriamali au wafanyabiashara wengine ikifika kipindi cha sikukuu anachukua mzigo mkubwa kwa ajili anajua kwamba biashara itatoka.
Na bei zipo, kila kitu. Ndio.
Sasa utakuta biashara labda haijatoka, ule mzigo aliochukua umebaki. Anaweza akafanya nini ili ule mzigo aendelee kuuza, kwa sababu ameuleta kwa sababu ya sikukuu, aendelee kuuza kipindi ambacho sio cha sikukuu?
Ndio. Of course hilo ni swali zuri sana kwa sababu hizo zinaitwa dead stock. Unaona, wakati mwingine unaweza kukuta duka limejaa ukasema kweli zote zinauzika, lakini kuna zingine tayari zimeshakuwa out of fashion.
Ndio.
Halafu mazingira yetu ya Tanzania, watu bwana wanaenda na trending.
Ndio.
Trust me, nguo zinapitwa na wakati haraka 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 haraka.